Recording. Sawa, recording imeanza. Let me share screen. Si screen inaonekana hapa eh?
Tunaiona sasa hivi.
Haya, sawa. Sasa mpaka eh?
Hapana bosi, Huku bado sioni screen.
Screen imeshaanza kuishare hapo hivi, inaonekana kabisa.
Inaonekana bosi.
Haya, sawa sawa. Kwa hiyo sasa ngoja tuanzie wapi pale ambapo tulikuwa tumeishia jana. Sawa. Tulielezea kuhusiana na nini hizi trend lines, dots, hizi Fibonacci, sijui nini kila kitu. Si hakuna swali huku hivi kwanza? Kuna swali huku wakuu?
Hamna swali mwalimu, tuendelee. Jana tulimaliza maswali yote.
Poa poa poa. Haya, sasa leo nitaelezea kuhusiana na hizi panels za huku hivi juu huku zinavyofanya kazi zenyewe. Sawa. Hii ya kwanza ambayo tunaiona hapa hivi, sawa, hii ya huku hivi juu inaitwa watch list. Sawa, watch list unaweza ukaitengeneza, unaweka coin zako ambazo unataka uzitumie, sawa, kwa ajili ya kufanyia nini? Kwa ajili ya kufanyia trading yako. Labda tuchukulie kwa mfano kama nimetoa signal nikasema kwamba kuna coin hizi na hizi na hizi, sawa. Unakuja tu kwenye TradingView yako huku hivi juu unaziweka kwenye watch list, unazitafuta. Kwa mfano kama hapa hivi naweza nikaitafuta, tuseme kama vile nani coin yangu kama tuseme LTC. Sijui kwa nini naipenda hii coin, kila muda naitafuta. Litecoin, sawa. Alafu unaifanyaje? Unai click huku hivi juu, subiri subiri, kwenye watch list yako, sawa, ambapo ni huku hivi juu, sawa, LTC unai add to collections, sawa. Unaweza kuweka kwenye new collections tu hapo hivi unatulia nayo, sawa. Inakuwa huku hivi kwenye nini, kwenye watch list yako huku hivi unaweza ka sasa hivi hiki ambacho kimeandika expand panel to show video kinaonekana au mimi peke yangu ndo nakiona? Kuna kitu hapa kimeandikwa hapa, mnakiona? Hakuna anayekiona.
Hatukioni bosi.
Ah, poa poa, tuendelee. Kwa huku hivi juu unakutana na nini? Watch list yako. Hapa unakutana na zile jana tuliongelea kuhusiana na nini, ukitaka ku add alerts, sawa, unaziclick hapa alafu zitakuja zinaonekana huku hivi. Kwa mfano kama hapa hivi nikiongeza alert kwenye hii coin ya nani ya Litecoin, kwa mfano nataka niweke alert yangu kwenye 298, sawa, alafu labda iende mpaka tarehe 12, alafu na create, sawa. Kwa hiyo itakuja, unaiona imekuja huku hivi. Kwa hiyo inaongezeka kwenye nini, kwenye zile alerts ambazo umeziweka. Kwa hiyo nani price yangu ikipanda ikaja ikapitiliza mpaka kwenye hii alert hapa ilipo, sawa, hiyo hivi itakuja ita trigger, itanishtua kwamba price yako sasa hivi inavuka kiasi fulani. Kwa hiyo itabidi nifanyeje? Niingie nacho hicho kiasi, sawa. Alafu baada ya hapo kuna news. Sasa hii ni panel ambayo ni ya muhimu sana, kwa sababu umuhimu wake ni kwamba unakuwa unasoma sasa kuhusiana na coin fulani. Kwa mfano kama hapa nimefungua Litecoin, unaona hapa hivi habari zote ambazo zinahusiana na Litecoin zinakuja hapa, sawa, unaziona. Kwa hiyo ukitaka kusoma unaweza ka click tu hapo hivi alafu unasoma habari yako husika. Baada ya kuisoma sasa ndio utaamua sasa mwenyewe natakaje sasa hii trade yangu ifanyeje, iende hivi, iende hivi, iende hivi. Baada ya kuwa umeshaisoma. Most of the time hizi news ambazo zinakuwa huku na headlines kwa ajili ya coin husika utazikuta wapi? Kwenye Twitter labda tuseme, na unazikuta kule hivi, sawa. Kwa hiyo hizi news zote unaziona hapa hivi, sawa. Hata ukibadilisha coin pair yako ya coin, tuchukulie kwa mfano nibadilishe nichukue labda kama XRP, sawa. Headlines zake utaziona huku hivi, Ripple analysis to retests unaziona hapa hivi, unaisoma. Kwa vitu Kwenye trade unajua kabisa unatakiwa ufanye research yako wewe mwenyewe. Kwa hiyo ukishaisoma hii hapa hivi ukaona na research yako kutokana na graph husika ilivyo, sawa, unaweza kufanya nini? Either kununua au kuuza. Sawa. Alafu hii coin tuliitolea signal yake nadhani. Ilikuwa ni lini? Jana au juzi? Juzi kama sijakosea. Kwa sasa hivi najua tu ni profit itakuwa ndefu. Nadhani tulitolea signal ikiwa maeneo yako hivi chini. Sasa hivi itakuwa profit ndefu sana, imefika hadi huku hivi juu. Kwa hiyo hizi news tunaziona hapa hivi, unazisoma kila kitu, sijui meeting na nani nani, unaitumia news yako husika. Sawa. Kinachofuata tena hapa hivi kuna data window. Sasa hii yenyewe ni nini? Ni data zile ambazo unazikutaga hata kwenye nani, kwenye Binance kule hivi unakuta imekuandikia high, low, sijui hivi na hivi, sawa. Unaziona kule hivi zote zinakuwepo kule. Ndio hizi hapa sasa ambazo unaziona hapa pia na penyewe unazikuta hapa. Alafu kuna hotlist pia, sawa. Sasa hii hotlist yenyewe kwa sababu sisi haituhusu, hizi hapa hivi unaziona ni US exchanges. Sisi ambacho tunadeal nacho ni cryptocurrencies. Hii yenyewe haituhusu sasa hapa hivi, kwa hiyo inakuwa ni tofauti yenyewe. Lakini pia kuna calendar. Kwenye calendar hapa hivi sasa unaweza, hii calendar sisi hatuitumii kwa sababu sisi soko letu tunalijua ni 24/7, muda wote ule soko letu linakuwa on, sawa. Kwa hiyo hapa hivi sisi hatuitumii sana hii calendar yenyewe, sawa. Lakini pia kuna ideas zako. Kwa hiyo ukitaka kuwa na idea fulani, umeona coin fulani unataka uiwekee ideas zake sasa sehemu husika, una click wapi? Huku kwenye ideas, alafu una add tu, unabonyeza tu idea yako, unaandika pale hivi na hivi, sawa. Ukitoka hapa hivi kuna public chat. Sasa hawa ni watu ambao wana chat kuhusiana na nini? Hii graph yako husika, kwa sababu uko mtandaoni, sawa. Kwa hiyo hapa hivi unaweza ukauliza tunafanya nini, hii tunaendaje nayo, hii tunafanyeje, sawa. Kama hapa hivi wanaongelea kuhusiana na nini? Na hii graph ambayo tunayo hapa hivi, sawa. Hawa wako wanaiongelea hapa. Kwa mfano kama huyu hapa hivi unaona aliset mapema, sawa, afa akachukua na profit yake na kila kitu. Sasa kila mtu hapa hivi anaongelea kuhusiana na coin yake ambayo anaifanyia trading au stock yake ambayo anaifanyia trading, sawa. Alafu huku hivi chini unakutana na private chats. Huku hivi unafungua chat pamoja na mtu husika peke yake, kama vile watu wawili watatu ambao unafanya nao trade na unafanya nao wapi? Kwenye private chat huku. Baada ya hapo hivi tena kuna ideas stream, sawa. Sasa huku kwenye kustream ideas, sawa, unaweza kuwa na idea yako kuhusiana na coin fulani, unaongezea tu streaming yako hapa maeneo ya hapa hivi, afu na watu wengine wanafanyeje, wanaiona. Then baada ya hapo hivi kuna streams sasa za watu wengine, sawa, ambazo wamezistream sasa kutokana na charts na nini na kila kitu, unakutana nazo huku, sawa. Kwa hiyo unaweza kukuta kama hapa hivi watu wanaongea, kwa mfano kama hii hapa iko live, sawa, watu wako wanaongea sasa hivi hapa hivi kuhusiana na nini, na hii trade husika ambayo inafanyika sasa hapa hivi, hao wako live wenyewe wanafanya. Kwa hiyo ukihitaji kuingia sasa kuona trade yako inaendaje, sawa, ndio wenyewe sasa hapa hivi unaona sasa wanachokiongelea hapa hivi, wanaongelea kuhusiana na nini, na hiyo chat husika za cryptos, sawa, wanaongea watu wengine wana chat huku hivi. Yote hayo unaona wapi? Kwenye streaming. Okay, unayapata wapi? Hapa hivi kwenye streams. Unakuwa unachagua tu stream yako ambayo unahitaji kuiangalia, unaiona. Baada ya hapo hivi sasa kuna notifications. Sawa, hizi notifications zinatokea kitu fulani, tuchukulie kwa mfano kama umeweka nini zile alarm zako, au kuna stream yako ambayo umeiweka, labda kuna public chat husika ambayo inaendelea, unakuwa nayo wapi? Kwenye notifications huko hivi chini. Sawa, hapo hivi nadhani nitakuwa nimemaliza hiki kipengele huku hivi, vile vya muhimu na vile vya muhimu huku. Sawa, labda kama kuna mtu ana swali hapa hivi kwanza.
Mpaka hapo hakuna swali, bosi.
Sawa, tuendelee sasa. Sasa baada ya kuwa tumeishaona hapo, okay. Leo ngoja niingie kwenye akaunti yangu binafsi. Sawa, hii huku hivi. Badilisha na mwango, mwango unaniumiza macho sasa hivi. Sawa, okay. Nataka tupitie kidogo nini some fundamental, kuna hizi huku hivi hizi fundamental indicators, sawa.
Indicators chache ndio nitaongelea leo, zile ambazo ni common sana ambazo utakutana nazo, sawa. Kwa mfano nitatumia nani? MACD, sawa. MACD indicator tuanze nayo hii hapo hivi pole pole. Okay? Waga situmii sana indicators, huwa napenda sana kutumia trend lines kwa sababu trend lines zenyewe zinaonyesha mtu alivyo pro kwenye kufanya kazi yake husika. Kwa utakuja huku kwenye nini? Kwenye indicators, sawa, hapa hivi juu. Alafu ni hizi indicators sasa hapa. Alafu utashuka chini utamtafuta nani? MACD. Sawa. Kisha mpata MACD, unarudi tu huku hivi. MACD anakuwa ameshafunguka huku. Sawa. Unaweza ukambadilisha sasa, sawa. Kwa mfano kama huyu hapa hivi unataka ufanye nini? Ukishamfungua sasa MACD, sawa. Sasa hapa hivi sasa jinsi trades zinavyofanyika, okay? Nataka nizifungue kidogo ili mzione vizuri. Niliongelea kidogo siku ile, sawa. Sasa hapa ukiona mstari wa blue, sawa, unavuka mstari huu wa njano, huu sijui ni hii ni orange ni njano, sema kama vile orange hii, sawa, inamvuka kwa juu, sawa. Ukifungua MACD, sawa, inamvuka kwa juu, wewe ujue kabisa kwamba hapa hivi prices zako zinafanya nini? Zinashuka, sawa. Lakini ukiona huyu wa orange anamvuka kwa juu wa blue, prices zako ujue kwamba zinafanyaje? Zinapanda. Kwa hii hapa hivi sasa na yenyewe ni kuiangalia. Kwa mfano kama hapa tuko kwenye 4 hour time frame, nikibadilisha time frame yangu, sawa, tuchukulie kama vile kwenye 15 minutes time frame, sawa, unaweza hapa hivi zinakatakata sana. Ndio maana huwa tunapenda sana kutumia nini? Time frame kubwa kubwa, niliziongelea siku ile, sawa, kwamba tunapenda kutumia hizi, tunapenda kutumia sana sana hizi time frame kubwa kubwa kwa sababu zenyewe zinatusaidia kuona soko kwa undani, sawa. Kwa mfano tuchukulie kama siku nzima, sawa, one day iko wapi? Hii hapa, sawa. Sasa ukiangalia kwa mfano kama hapa hivi kwenye one day, ngoja nipunguze tuione vizuri, sawa. Kwa mfano hapa kwenye one day unaona ya blue ilikuja ikamkata maeneo ya hapa hivi. Kilichofuatia ni kwamba soko lilishuka likaretest, alafu likaja likashuka tena vizuri sana. Ndio unaona hapa hivi sasa nini, prices zako zinashuka. Alafu kilichotokea hapa hivi ni kwamba ilikuja huyu orange alikuja akamkata nani wa blue, alafu prices zikaanza kupanda tena. Kwa hiyo ukihitaji sasa kuangalia trade yako vizuri, kwa mfano kama hapa hivi unataka uweke position yako, subiria kwanza, unataka uweke short position, subiria kwanza mpaka huyu wa blue aje amkate nani, amkate huyu wa orange hapa hivi. Tumeelewana hapo? Sijui kuna mwenye swali hapo hapo?
Hamna.
Naona hamna mwenye swali hapo. Sawa. Hii hapa hivi itakuwa ni ya msingi sana. Na niliongelea kitu fulani nikasema kwamba ni vizuri sana ukiwa na TradingView ile ya kulipia, ni dola 14 tu unailipia nini TradingView yako unakuwa nayo we mwenyewe tu binafsi. Kizuri kizuri cha na
Hapo rudia kidogo bosi hapo. Bosi, naomba urudie kidogo hapo kwenye mistari hapo, sijaelewa vizuri.
Haya, ngoja nitumie huu mfano hapa. Sawa. Nimesema kwamba unaona huu mstari wa blue huu hapa huu. Huu mstari wa blue, okay? Huu mstari wa blue ukivuka kutokea kwa juu kwenda kwa chini. Natumia mstari wa blue kwa sababu sitaki kutumia hizi lugha kubwa kubwa ambazo huwezi ukazielewa. Kuna EMA, kuna MACD, sawa, ndo ambazo zinatumika sana sana hapa hivi. Okay? Ndio hizi hapa hivi. Kuna EMA, kuna EMA hii hapa, alafu pia kuna nini? Kuna MACD. Sawa, ndio zinazotumika. Sasa huu mstari wa blue ukivuka mstari wa orange, sawa, kwenda hivi chini, yani ukivukia kutokea juu. Unaona hapa, ngoja nione. Sawa, unaona kama vile kwenye maeneo ya hapa hivi. Imevuka kutokea wapi? Kutokea juu, inakuja wapi? Chini huko. Sawa. Imekuja inavuka kutokea juu, kutokea chini kuja wapi? Kuja juu. Sawa. Ngoja nitafute zile indicator iko wapi? Iko maeneo ya wapi? MACD, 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 MACD iko wapi? Nilikuwa nimeifuta. Huyu hapa.
Tafute tu MACD hapo alafu uje urudi sasa huko. Kwa hiyo huyu wa blue unaona amevuka kutokea juu kuja chini. Kilichotokea hapa hivi ni price kuporomoka. Kwa hiyo hapa hivi price ilikuwa juu ikaporomoka kuja wapi? Kuja chini. Sawa. Alafu hapa hivi kilichokuja kutokea tena ni nini? Ni kwamba huyu wa njano, sawa, sijui ni njano, sijui ni orange, ilimkata wa blue, alafu prices zikaanza kufanya nini? Kupanda, zikapanda hapa hivi sasa maeneo ya hapa hivi ndo kuna ugumu wa soko. Huwa naongea sana, hii nairudia sana. Ukishaona tu hizi hapa hivi sijui eti kwamba unakutana na maeneo kama hapa hivi. Kisha kutana na kitu kama hiki, yani kikishaanza tu hapa hivi ukaona hamna figure yoyote ile ambayo inaweza ikachora vizuri hapa hivi, sawa. Wewe ujue kabisa hapa kuna nini, soko ni gumu. Ndio maana hata hivi unaona kwenye MACD yako, sawa, kwenye hii indicator yako ambayo umeitumia inakuwa kama mstari mnyofu. Hapo usiweke trade yoyote ile, kwa sababu unaweza ukaliwa vibaya sana. Subiria kitu kama hiki hapa kitokee, sawa. Unakiona kama vile kuanzia hapa kuja hadi huku hivi juu, kitu kama hiki hapa hivi, subiria kitu kama hiki kitokee. Price either ipande sana au price either ishuke sana, kama na hapa hivi tena. Haya ndo maeneo ya kufanya trades, sawa. Kuna siku nyingine nitakuja nionyeshe, kuna sehemu fulani hivi ni ndani ya TradingView, utakuwa unaangalia sasa wale wengine wametumia indicators. Indicators zipo nyingi, indicators zipo nyingi sana, sawa. Hizi zote ni indicators hizi. Ukihitaji kuzisoma zote unaweza ukapitia wapi? Unaweza ukapitia Google, unaweza ukapitia YouTube, unazisoma zote, lakini sisi tutasoma zile baadhi ambazo huwa zenyewe hazifeli, sawa. Yaani zenyewe ni muhimu sana kufanyeje, kufaulu, sawa. Hizo ndo ambazo tutazisoma sasa, tutazipitia vizuri. Tuongelee pia nani, ngoja kwanza ni cancel huyu, nimtoe huyu. Tumuongelee pia Bollinger. Bollinger iko wapi? Bollinger Bands hizi hapa, sawa. Hizi ni nini? Hizi ni Bollinger Bands. Ngoja nimfute huyu kwanza. Hii ni toe hii. Okay. Bollinger Bands. Okay? Sasa hapa kwenye Bollinger Bands, sawa, unavyoiona hii hapa hivi sasa yenyewe inavyofanya kazi ni kwamba inakuelezea nini, ile volume ya trading yako iko kwenye zone gani, sawa. Kwa mfano kama hivi tunaona kabisa volume ya trading yetu ipo kwenye hii hapa hivi zone, sawa. Kwa mfano kama huyu hapa hivi unamuona, sawa. Ah, mtanisamee kidogo kuna kelele huko hivi. Kwa mfano kama huyu hapa hivi unamuona sasa, kwa huu mstari wa katikati huo ukimvuka green, sawa. Hii hapa hivi imemvukia mbali, lakini ikija ikamvukia katikati huyu green, alafu ikaja kwa mbele sasa, unasubiria kwamba ile nini, ile candle ya kuretest, sawa. Nisamee kidogo hivi mara moja nakuja hapa. Okay, tuendelee. Nilikuwa naelezea kwamba ukiona huu hapa hivi mstari umevuka, sawa, kwenye haya maeneo inakuja wapi? Kwa chini. Sasa kutumia Bollinger Band ni ngumu kidogo. Nzuri ya kutumia ni MACD. Hii hapa hivi sasa wale professionals. Sawa. Imemvuka alafu candlestick iliyofuata ikaonyesha, niliwaambia kwamba kuna zile candlestick ambazo tunaita confirmation candlestick. Ika confirm kabisa, unaona kwamba imeshuka, which means hapa hivi ambacho kinafuata ni nini? Ni downtrend. Sawa, imeshaonyesha curve yake maeneo ya hapa hivi, inaonyesha curve yake kabisa, kwamba juu kinachofuata nini? Ni downtrend. Kwa hiyo kwenye ile candle inayofuata hapa weka tu nini, low position yako. Lakini kwenye sehemu kama hii hapa hivi imemvuka, unaona imekuja ikamvuka hapa, sawa, maeneo ya hapa hivi kwenda hivi juu, sawa. Alafu candlestick confirmation ikaja ikatokea wapi? Hapa, kwa kuonyesha hizi candle tatu, sawa. Unajua kinachofuata nini? Ni uptrend. Kwa hiyo unaweka trade yako kwenda wapi? Kwenda juu. Okay? Ndio inakuwa ni hivyo, sawa. Hapo sijui tumepatana vizuri wakuu, tumepatana hapo?
Halo, wakuu, tupo aisee? Au kila mtu ameshakimbia?
Tupo tupo kiongozi, endelea.
Sawa sawa. Kwa hiyo ni indicator ya nini? Hiyo ni indicator ya nani? Ya Bollinger. Sawa. Okay? Ndio Bollinger Band ambayo inafanyaje? Inatumika hivi. Ilikuwa wapi? Ah, sawa, naweza nikaitolea wapi? Hapa. Okay. Gani nyingine? Okay. Turudi kwenye ile akaunti yangu hii ya huku hivi ya kawaida. Huku kote kwenye nilikuwa nimesahau kuambia kwamba hizi zenyewe unaweza kuzipata kote. Sawa. Indicators unaweza ukazipata kule kwenye free na kwenye ambayo sio free. Ile ambayo iko paid, sawa, inaweza itakusaidia sana kuweka kwenye nini? Notification na alarm. Sawa, unaweza kuweka alarm hata 50 kwenye ile ambayo ni nini? Ni paid TradingView account. Sawa. Unaweza ukaifanyia hivyo. Mwenye maswali labda au ambaye anahitaji nirudie hizi za huku hivi, jinsi ya kuweka nini, jinsi ya kuweka trades zako na kila kitu. Sawa. Mwenye maswali aniulize labda hapo. Wale ambao hawakuwepo siku ile ndio nahitaji sasa hivi, sawa. Hamna maswali. Aya, for the sake of recording, sawa, sijajua nimebakiza dakika ngapi, hata sijui hata waandiki sehemu yoyote ile. Na nahitaji niongelee kuhusiana na nini, na zile graphs. Nataka nirudie tena kuhusiana na zile graphs husika, jinsi ya kufanya nini, ile kuangalia sehemu ya kuchukulia stop loss, ya kuweka stop loss, sehemu ya kuchukulia nini take profit yako. Nataka nizirudie hizo sehemu vizuri tuzielewe, ili tukishatoka hapa hivi somo jingine ambalo tutakuja tuanze tuwe mbali zaidi. Sawa, iko hivi, umeweka long position yako, sawa. Tuchukulie kwa mfano umeweka long position yako maeneo ya hapa, sawa, umeiweka hivi, sawa. Sehemu ya kwanza ambayo unatakiwa uangalie ni ile default ambayo nani anakuwa amekuwekea nini, TradingView anakuwa ameshakuwekea. Hii ndio ile default ambayo amekuwekea. Hii hapa waga inafanya kazi muda mwingi. Ukiangalia kama hapa hivi, tukisema kwamba tuanze sasa entry yetu iwe kwenye hii zone ya kuanzia bei ya hapa kwenye 1.1362 mpaka maeneo ya hapa kwenye 1.1533, sawa. Hapa hivi ndo tuchukulie kama vile ndo entry zone yetu. Take profit ya kwanza unaweza ukaichukulia wapi? Kwenye ile sehemu ambapo candlestick ya mwisho iliishia ambayo ni ndefu. Unaweza ukaangalia hapa kwenye 1.18. Ikishavuka hapa unaweza ukaacha trade yako ikaendelea mbele, unakuja mpaka mwisho ambapo TradingView yenyewe amekuwekea. Sawa, unaichukulia nini profit yako hapa. Ukihitaji tena kuchukua profit nyingine, weka tu maeneo ya hapa hivi ndio iwe kama vile entry point yako. Sawa. Kwa hapa hivi tukiangalia, sawa, kwa mfano kama hapa hivi walivyotuwekea, unaona sasa accuracy yao ilivyo. Tuseme kama vile hapa hivi nimekuja kuingia kwenye entry zone yako ya pili, sasa itakuwa maeneo ya hapa hivi. Take profit yako itakuja wapi? Huku hivi juu, unaona? Ndio unakuja unachukulia take profit yako. Kwa mfano kama hapa hivi ukitaka kuweka long position tena, unakuja tu hivyo hivyo. Unaweka zako nini? Alama yako hapo hivi. Alafu unaiona. Kwa take profit itakuja wapi? Utaichukulia hapa. Sawa. Candlestick yako ukiwa umeingilia maeneo ya wapi? Maeneo ya hapa hivi kwenye bei ya 1.29 mpaka wapi? 1.283. Ukitaka tena Kuchukua profit nyingine hivyo hivyo tu, yani unakuja unaweka tu maeneo ya hapa hivi, unaangalia sasa profit yako utakuja ichukulia wapi? Kwenye bei ya 1.3925. Stop loss ndo hizi, sawa. Stop loss itakuwa yetu ya moja hapa 1.069 kwenye maeneo ya hapa 1.0659 ndio itakuwa maeneo ya hapa. Unafanya nini? Una stop loss yako, sawa, kwenye ile trade yako ya kawaida, sawa. Hapo hivi nadhani nitakuwa nimeeleweka. Okay? Kwa nikituma graphs kwa mfano, kwa sababu ndo system mpya ambayo nataka niwe naitumia sasa hivi, sawa, ili watu tuwe tunaiona sasa, una analyze mwenyewe sasa, niingilie wapi, nitoke wapi, sawa. Nikishatuma ile graph yangu na kuelezea kabisa kwamba hii kitu itakuja ita retest, itashuka chini kidogo, alafu itakuja ipande juu, sawa. Ile zone ambayo nimeweka ile rectangle, nilielezea kuhusiana na mambo ya rectangle, nikakwambia ni sehemu ambapo tunaweka nini, support level yetu na resistance level yetu. Ikishaivuka maeneo ya hapo hivi sasa ndio inakuwa entry zone yako, kwa sababu hapo hivi inakuwa imesha retest na tuna uhakika kabisa hii graph itapanda au graph itafanyeje, graph itashuka, sawa. Hapo hivi tu ndio inakuwa nifanyeje, tumeishia hapo, sawa, kwenye zile nini, kwenye zile graphs ambazo nakuwa nimezituma. Zile nazo ni signals, sio tu unaiangalia alafu unaiacha, sawa. Yeah, nadhani kwenye beginners stage tutakuwa tumegusa kila kitu. Labda mniambie wapi ambapo hatujapagusa kwenye beginners stage. Mr. Hawkins,
Issue ya leverage.
Issue ya leverage. Sasa kwenye leverage, sawa, penyewe hapahusiani na TradingView, penyewe kule hivi ni Binance.
Yes.
Sasa ni wewe na mtaji wako. Tukisema kwamba utumie leverage ndogo, maana ya leverage kwanza tunatakiwa tuielewe ni nini. Yaani leverage tuchukulie na kiasi cha capital ya dola 50, sawa, alafu ukatumia leverage ya 10x.
Ndio.
Kwa hiyo ile faida yako ambayo ungeipata kwa dola 50 inakuwa times 10 kwenye ile faida ambayo unakuwa umeipata, ndio maana ya 10x. 10x ni ile times 10 of the profit ambayo utakuwa umeipata wapi? Kwenye ile faida ambayo ungetumia nini? Dola 50. Kwa hiyo sasa kama faida itakuwa ni times 10, which means na loss utakayoipata, kwa mfano kama trade ikienda vibaya itakuwa umepata loss ya times 10, sawa. Hiyo ndio maana ya nini? Ya leverage. Kwa hiyo kama una capital ndogo alafu ukajifanya unatumia leverage kubwa, sawa, unapitiliza huko kwa moja kwa moja, ndio unakuta mambo ya liquidation yanatokea haraka haraka, unakuta mtu tu ameshafika negative 20%, sawa, alafu unatumia leverage ya 20x, sawa, alafu unakuta imeshafika, kwa sababu leverage ikishafika negative 100, sawa, unaishiwa kila kitu. Au leverage nani ile position yako ikishuka chini ya stop loss yako, kama hujaweka stop loss, ikapitiliza mpaka leverage ikafika negative 100, umeisha. Alafu unakuta sasa mtu anatumia leverage ya 20x, alafu capital yake labda tuchukulie ni dola 15 peke yake, anakuwa anaishi hivyo. Kwa hiyo yani ni msingi sana, kama una capital ndogo tumia leverage ndogo, kama una capital kubwa manage your leverage vizuri, sawa. Trade ikianza kwenda vibaya, punguza leverage yako. Ukishindwa kupunguza leverage, kwa sababu kama kwenye isolated, sawa, waga ni vigumu sana kupunguza leverage au kupunguza au kuongeza mtaji, sawa. Mambo kama hapa hivi yanatokea.
Ndio.
Kwa hiyo uwe makini sana kwenye kuweka nini leverage yako, manage risk yako na kutumia capital yako. Capital nilisema tumia 50% ya portfolio yako, usije ukatumia 75 au 100%, utakuwa unajiumiza tu wewe mwenyewe. Sawa.
Okay.
Mwenye swali jingine sasa hapa hivi, kwa sababu muda unaelekea kuisha sasa huu wa kurekodi.
Sawa sawa.
Muda unaelekea kuisha. Mwenye swali jingine? Yaani kama hakuna swali mpaka sasa hivi, which means tumemalizana na beginners stage. Tutakuja tuanze sasa kusoma vizuri kuhusiana na nini, na advanced stage, kama vile wiki moja hivi au wiki 2 hivi zijazo. Tutapitia vizuri sasa kuhusiana na nini, advanced stage ya nini, ya TradingView. Yaani mpaka sasa hivi mtu anaweza kaja na signal yake kabisa.
Kwenye group anaileta. Unaangalia tu coin yako husika, kutumia trend lines vizuri na kutumia MACD kama unaweza. Sawa. Unachora kabisa kila kitu. Kuna mwenye swali wakuu?
Okay. Kwangu mimi binafsi sina swali.
Sawa sawa. Basi nadhani tutakuwa tumeshamaliza sasa sisi wenyewe kama sisi. Sawa basi, usiku mwema wakuu.
Nawe pia mwalimu.
Sawa sawa.